Well, that story was produced by Joanne Oyela and voiced by Dennis Aseto. Government officials and church leaders in Embu County have expressed concern about increasing cases of rape, child labor and early marriages affecting children in Mwea Sub-County. Speaking during celebrations marking the Day of the African Child at ACK Riakanua grounds, leaders say that many of the abuses are being committed by individuals entrusted with the responsibility of protecting children. Embu County Coordinator for Children's Services, Delvin Mundi, described sexual abuse involving minors as a major challenge in the region and called for closer collaboration among government agencies, religious organizations, parents and communities to safeguard children.
You're supposed to rub your thumb.
Unapata ya kwamba wale ambao wanahusika kwa hiyo mambo ya kudhulumu watoto ni wale watu ambao wako karibu nao, si watu ambao wanatoka mbali. It is either the extended relatives, wale ambao wako karibu nao, the caregivers, which is very unfortunate. And then worst of all, you find that when these people are brought to book, bado kuna mambo ambayo unajaribu kuona kwamba inafanyika ili kuweza kuzuia nini haki ya wale watoto.
Badala ya kusoma, badala ya kufanya yale mambo mengine ambayo yanafanya wakuwe kama watoto, they are engaged in child labor. There are others ambao even as we talk, they are doing fishing in this dam.
Hayo mambo yanaendelea, mambo ya kudhulumu watoto, familia zetu, sababu ya kunywa pombe na mambo ya drug abuse. Kuna mambo mengi sana inafanyika ambayo sisi kama kanisa hatuwezi kusema ni mambo ya maana, tunakatana nayo.
A big concern for us, na ndio kwa sababu tuko na hiyo program ambayo tunaita trauma healing, kusaidia watoto ili wanapopitia mambo haya magumu waweze kupata uponyaji katika mioyo zao na ili waweze kuendelea na maisha yao wakiwa na peace of mind.
Well, and that story takes us to a very short commercial break right here on KTN Weekend at 1. Don't touch that.